Allan Okello ndio jina ambalo tunakwenda kuliangalia wakati huu. Huyu ni mwanasoka mmoja wa viungo washambuliaji bora kabisa kutoka nchini Uganda, na Watanzania wengi wanamfahamu vizuri Allan Okello. Amemuona kwenye michuano mbalimbali, lakini michuano mikubwa zaidi ambayo amemuona ni michuano ya fainali za CHAN hizi ambazo zimemalizika, ambazo Uganda ilikuwa ni sehemu ya waandaji. Lakini kwa wakati huu tunakwenda kumwangalia Allan Okello na mazingira yake. Allan Okello yupo katika rada za wananchi Young Africans, na ndiyo klabu ambayo inaonekana imepiga hatua kubwa zaidi ya kukamilisha deal yake. So far hakuna taarifa ya yeye kukamilisha deal, lakini mazingira yako vizuri. Kwa nini? Kwa sababu Allan Okello hana uharaka wa kusaini mkataba sehemu yoyote. Ikumbukwe huyu ni mchezaji wa Vipers na bado ana mkataba ambao umesalia kwenye kikosi hicho cha Vipers, lakini ni mchezaji ambaye determination yake ni kubwa na anajitambua sana, lakini halishawahi kucheza kananda nyumbani kwa maana ya Uganda. Timu ambayo ilimtengenezea mazingira yote ni KCCA tangu mdogo mpaka anacheza senior team alitokaga Uganda. Alitoka Uganda akiwa na jina kubwa sana Allan Okello. Mchezaji mdogo lakini alikuwa ameanza kusumbua tangu akiwa mdogo. Tunaweza kukiangalia historia yake, akaenda zake Algeria kwenye kikosi cha Paradou. Alivyofika Algeria mambo yalikwenda tofauti kabisa, yani hakuperform ndani ya Algeria. Ikalazimika kurudi nyumbani kwa maana ya Uganda. Alivyorudi nyumbani tena alienda kwa mkopo kwenye kikosi cha KCCA. Alikotokea ndiko alikorudia. Baada ya mkopo wake kumalizika, akaswitch na kujiunga na Venom Vipers Football Club. Baada ya kuingia ndani ya kikosi cha Vipers, performance yake imekuwa bora. Baada ya kurudisha huo ubora, klabu nyingi zimejitokeza kutaka huduma ya Allan Okello. Lakini mwenyewe Allan amekuwa mtulivu. Kama ingekuwa ni kusign deals, ingekuwa amesha sign deals nyingi muda mrefu. Kuna klabu nyingi ambazo zinamhitaji, lakini amepoa. Hahitaji kusign deal ya kukurupuka kwa sababu anafahamu kilichomtokea ndani ya Paradou. Akiwa ndani ya Uganda, performance yake inakuwa bora sana. Msimu uliopita mfungaji bora wa ligi kuu ya Uganda, lakini historia inaonyesha ni mchezaji ambaye alikuwa akifanya vizuri tangu akiwa mdogo huko nyuma. So kwa yeye kukurupuka sasa hivi kutoka, hapana, anafanya utulivu wa uteuzi wa timu ambayo anaona hii ni sehemu sahihi kwa yeye kwenda kucheza. Sasa mpaka sasa ofa ziko nyingi. Hapa Tanzania sio Young Africans peke yake amempeleka ofa, zipo timu nyingine, lakini deal ya Young Africans ilionekana kama ina nguvu zaidi kwa sababu mbalimbali. Miongoni mwa hizo sababu ni pamoja na Young Africans yenyewe kuwa na nguvu kwa maana ya performance kwa wakati huu. Ni timu ambayo ina performance nzuri sana, ni timu ambayo inacheza aina ya mpira ambao Allan Okello anawezekana akawa ni suitable akafit moja kwa moja. Young Africans ni timu yenye kasi. Young Africans ni timu ambayo inahusudu sana mawinga wake wawe na msaada. Leo Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli ni mawinga ambao wana kasi na wamekuwa na msaada mkubwa sana. Allan Okello ni kaliba ya mawinga. Of course ni anacheza kama kiungo shambuliaji akitokea kati, ana uwezo wa kucheza na makumi, ana uwezo wa kucheza pembeni. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakuwa na faida mara mbili kwa sababu anaweza kutokea kati, anaweza kutokea pembeni. Kasi yake na kasi ya Young Africans ukitengeneza pamoja unapata kasi kubwa sana kwenye kikosi chao. Na probability ya yeye kudeliver, kuperform ndani ya kikosi cha Young Africans ni kubwa mno kutokana na kaliba ya mpira au mchezo ambao alikuwa akionyesha. Wale ambao walimuona Allan Okello akiwa na kikosi cha Cranes katika fainali za CHAN watakuwa mashahidi. Okello alikuwa threat kweli kweli. Alikuwa yeye pamoja na Regan Mpande. Mpande atokea upande wa kushoto, Okello atokea upande wa kulia. Hawa ni wachezaji ambao walikuwa na kasi sana kwenye team, ni top performers kwenye kikosi cha Cranes kwenye fainali zile za CHAN. Sasa vile ndivyo ambavyo Young pia ina flow, kwa maana Young ina flow kwa kasi sana kwenda katika lango la wapinzani. Ingawa Young wanapiga pasi tofauti na Cranes. Cranes hawapigi pasi nyingi, wao pasi 3, 4, 5 wako tayari katika goli, katika lango. Kwa hiyo kwa Allan Okello na Young Africans ni sehemu ambayo unaona kabisa ni sehemu ambayo inakwenda kufit kwa aina ya mchezo ambao anauonesha. Haya. Allan Okello ametokea KCCA. KCCA ni klabu ya manispaa ya Kampala. Ni klabu ambayo Haina mashabiki wengi, yani mashabiki wake ni wale wa kiserikali, haina mashabiki wake wengi. Kwa mfano mazingira huku nyumbani kama KMC ile Kinono ni Municipal Council, ndo muktadha huo. Kwa hiyo hata hawa na wenyewe hawana mashabiki wengi. Sasa kwa sababu hii timu haina mashabiki wengi, Allan automatic anazoa mashabiki wengine wa timu nyingine na watu wanampenda kwa sababu timu yake sio katika zile hasimu ambazo zinachukiwa pale ndani ya Kampala. Kwa hiyo Allan amepata hiyo faida. Tukija katika eneo la performance, Allan ameanza kuperform muda mrefu tangu akiwa kijana kabisa, akiwa mdogo kabisa katika ligi za FUFA Junior. FUFA Junior ni ligi ambazo zinachezwa kule Uganda chini ya FUFA wenyewe, kwa maana shirikisho chama cha soka cha mpira wa miguu cha Uganda. Chenyewe ligi yake ya FUFA Junior, huyu ameshawahi kuwa MVP, huyu ameshafanya vizuri akiwa na KCCA, haishinda sana mataji ya FUFA Junior lakini anacheza sana fainali. Lakini baadaye akashinda tuzo za Airtel Rising Stars. Hizo ni tuzo ambazo zinakwenda kwenye vijana, yani vijana wanaokuja kufanya vizuri. Ameshinda kwa kipindi cha miaka 3. Tayari Allan tangu akiwa shule alishaonekana kwamba huyu ni mchezaji hatari mdogo kabisa kwa wakati huo, mpaka baadaye akiwa na KCCA alipopandishwa daraja na kwenda katika senior team ya KCCA, huku nako akawasha moto vibaya mno na akawa MVP wa ligi kuu ya Uganda. Baada ya hapo alicheza kwa kifupi ndani ya senior team na baadaye ndo akauzwa akaenda zake Paradou ya Algeria. Huko mambo hayakwenda vizuri, akawa amerudi tena Uganda. Kwa hiyo sasa hivi umakini wake ni mkubwa, amemakinika mno kuchagua deals za kwenda kuzitumikia, deals za kwenda kuzifanyia kazi. Huyo ndo Allan Okello. Young Africans katika race wako mbali sana kutaka huduma ya Allan Okello. Wewe kwa mtazamo wako unaonaje juu ya Allan Okello na Young Africans? Unaona ni mchezaji sahihi kwenda Young Africans au unaona hatoshi? Basi weka comment kwenye comment section hapo, bila kusahau kusubscribe.